Bana, bibi amemkamata Devan akiwa hotelini kwa Aras na kuanza kumwashia moto, akamwambia hivi, hapa hotelini unafanya nini? Eh, unafanya kazi na muuaji. Yavuz ni muuaji. Hasa apata kumwona mdogo wake Jemo. Na unafanya nini Jemo? Niambieni mnafanya nini hapa? Na nini kinaendelea Jemo? Nini kinaendelea? Niambie tafadhali. Bibi akaanza kuwaka. Bibi anawaka. Feruza amesema tafadhali kuwa mpole basi, kama hivyo basi tuahirishe hichi kikao chetu tuondoke. Ila ghafla kaja kufanya kazi. Devan, Devan, Yavuz huku, Yavuz, twendeni huku. Wakaelekea wote mpaka kule Yavuz alipokuwa. Wakamkuta Yavuz bana amedondoka chini. Nini hichi? Nini kinaendelea? Sasa bibi Aziza akamwangalia bwana mkubwa Devan na akajua sasa hili tukio limefanywa na Devan. Ah, jamani, iteni ambulance, huyu mtu atapoteza maisha. Bwana mkubwa naye Jemo akana kuja kushuhudia ili hali Jemo ndio kafanya hilo tukio. Dada, achana naye afe tu. Mwache afe dada. Hebu usiongee ushuzi. Usiongee ushuzi. Watu wa huduma ya kwanza alifika na sasa na babake naye akafika. Devan, nini kinaendelea hapa mwanangu? Baba sijui chochote. Wakamchukua Yavuz na kumpeleka zao hospitalini. Sasa babake akamwambia usifanye chochote mpaka mimi nitakapo kwambia acha nielekee hospitalini. Bibi akaja ambia Devan, wewe ndio umetufanya hili tukio. Ambia hapana, mimi sijafanya. Ambia dada, mwache afe, msikiza, nyamaza. Nyamaza, usiongee chochote. Mwisho wa siku bibi akamwambia sikilizeni, nataka ndugu yangu na mume wangu wote muwe nami pamoja. Bibi akaondoka. Sasa tukirudi nyuma kidogo, aliyefanya hilo tukio ni bwana mkubwa Jemo. Jemo alionekana na bwana mkubwa Yavuz. Mwisho wa siku bwana mkubwa akaondoka. Kwa upande wa pili, bibi Zelia anamwambia sikiliza Yusufu, mimi sasa hivi kuwa na wewe haiwezekani. Lakini bwana mkubwa Yusufu haamini kile anachokiona mbele yake. Sasa hivi bibi tunaweza kusema anataka kuwa sister kwa Katoliki, lakini bwana mkubwa akamvuta yule bibi kuondoka naye. Akatokea yule mama ambaye sikiliza, huyu aondoke, wewe Yusufu nakuomba uondoke zako. Ah, bwana mkubwa Yusufu kweli bwana akaondoka. Bibi akaingizwa ndani na huyu mama akamwambia tafadhali niambie mwanangu, nini kinachoendelea? Mwambie mama, nisamee sana, nimeamua kumwambia ukweli ili mradi tu aache kunisumbua, sababu nilimpenda zamani, sasa hivi ninaona tu kila mtu ali na maisha yake. Sasa bibi akana wasiwasi kweli dada yake na kaka yake akijua itakuwaje. Kwa upande wa pili, Samit alimuuliza dada yake hivi, suspension yako umewezaje kuitatua? Ila bwana mkubwa alimind baada ya kusikia kwamba Yavuz, Jemo na Deva wanafanya kazi wote kwa pamoja. Ila mama yake na Uzunkai alipigiwa simu kwambia hivi, mwanao Yavuz hali tete yuko hospitalini. Tukirudi hotelini, bwana mkubwa Jemo anaonekana huyu mfanyakazi akisimama kwa miguu yake miwili. Kisha yule mfanyakazi anaamua kumpiga picha bwana mkubwa Jemo. Huku nako Aziza alikuwa anaitazama ile mikono yake ambayo ilikuwa imejaa damu, akapewa sasa handkerchief na kuifuta ile damu. Sasa hawa wawili wakawa wanazozana kweli kweli. Sasa bibi Aziza anachojua ni kwamba hivi Deva ndo kalifanya hilo tukio, lakini bwana mkubwa Deva anasema hivi, mimi sijafanya. Deva akamuuliza hivi, wewe na Feruzi ulikuwa unafanya nini pale? Bibi akakosa majibu. Bwana mkubwa sasa akatishia kulibamiza ile gari kulipatisha ajali, ila bibi akabidi awe mpole. Deva pamoja na Aziza akafika mpaka pale hospitalini. Kufika pale hospitalini, babake Deva akamwambia hivi, sikiza Deva, mimi acha nielekee hotelini nikafuatilie CCTV kamera. Ila mwisho wa siku bibi Feruzi akamwambia hivi, hauhitajiki hapa. Ghafla mama yake naye akaingia, mama yake Yavuz, akamwambia jamani, nini kinaendelea? Tafadhali kuwa mpole, kuwa mpole. Feruzi akamwambia bana, sikiliza, mwanao amechomwa kisu na mtu asiyejulikana. Mwisho wa siku sasa watu wote wakaamini kwamba Deva ndo kafanya hilo tukio, ila hali Deva ni yeye hajalifanya kabisa hilo tukio. Itakuwaje?